Ishara ni Damian Evans. Na tuanze na taarifa inayoendelea kuzingirwa na kiza kinene ambapo familia ya mgonjwa aliyepatikana ameuliwa kikatili katika wadi ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta imekana madai kwamba mpendwa wao huenda aliuliwa na mgonjwa mwenzake ambaye anaugua maradhi ya kiakili. Familia ya Gilbert Kinyua inasema kwamba alikuwa akiuguza ama akiugua vidonda mwilini na wala hakuwa na maradhi ya kiakili ambayo maradhi ya kiakili. Imesema kama tatizo hilo ama, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gloria Milimo, uchunguzi ungali unaendelea kubaini yaliyotokea usiku wa Alhamisi.
Ni tukio linaloendelea kuwakosesha furaha familia ya Gilbert Kinyua aliyepatikana ameuawa katika hospitali ya Kenyatta. Mkewe Susan Wanjiku na jamaa zake wakifika katika hospitali hiyo ambayo majengo yake sasa yanasalia kubana siri kubwa ya matukio ya usiku wa kuamkia Ijumaa.
Waliniambia hiyo kifo yake si ya halali, hiyo kifo yake ilitokea, hawajui kwenye ilitokea, sababu ni kitu hata wao iliwapata unexpectedly.
Kadri tukio hilo linapoendelea kuzingirwa na utata, familia hiyo imepinga madai kwamba Kinyua huenda aliuawa na mgonjwa mwenzake aliyeugua maradhi ya kiakili. Hali kadhalika, KTN imebaini kwamba wadi alimokuwa amelazwa mwenda zake haijumuishi wagonjwa walio na tatizo la kiakili.
Bwana yangu hakuwa na ugonjwa ya akili, tulimleta huko sababu ya wounds zenye alipatanga akiwa admitted in St. Mary, akafanyiwa operation, zingine zikapona, zingine tukaambiwa zita take long sababu zilikuwa mahali secret.
Bi Wanjiku anasema kwamba mumewe hakuwa na ugomvi na mtu yeyote angedai kukatiza maisha yake.
Amekuwa mtu calm, mtu respectable, social, loving na hakuanga na vita.
Mauaji ya Kinyua yakiendelea kuacha maswali chungu nzima kuhusu msukumo wa aliyetekeleza mauaji hayo. Cha kustaajabisha pia ni kwamba inadaiwa kamera za CCTV hazikuwa zinafanya kazi wakati huo, na licha ya kuwa wadini humo na wagonjwa wengine, hakuna yeyote aliyeshuhudia kilichotendeka, huku kitanda alichokuwa amelazwa na kuta za wadi hiyo zikisalia kuwa mashahidi pekee wa tukio hilo la kughadhabisha kwa sasa.
There is no way patient wako saba kwa hiyo ward na hakuna hata mmoja hivi alisikia hiyo kitendo yote. Kama hii mara ingine hata akitaka kitu wanaonanga hata kwa sign ama na hawalalangi wote. Kwanza huyo rafiki yake ndiye alikuwa anamsaidia.
Hata hivyo, uchunguzi unaendelea kusaidia kung'amua kitendawili hicho, huku familia ikijiandaa kushiriki shughuli ya upasuaji wa maiti. Gloria Milimu, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji.